Jambo mpendwa mtazamaji, karibu katika Echoes of Faith TV, makala ambayo utayafurahia haswa kwa sababu tunazingatia masuala ya familia na vile vile imani. Mjadala wa leo unazungumzia swala kuhusu depression katika vijana, msongo wa mawazo. Je, mbona uhusiano baina ya vijana na wazazi wao unazorota kila kuchao? Katika studio kunaye kijana, tutapenda kusikia vijana, ni wapi sisi wazee, sisi wazazi tunakosea, na vile vile vijana watakaokuwa wanatutazama watapata kusikia kutoka kwa mzee, mzazi, matarajio yetu kwa watoto wetu ni yapi? Karibu, usiende mbali. Karibu katika Echoes of Faith TV Moheto. Niko na kijana barubaru, kijana mwenye ufahamu tu, pengine ni vizuri naye apate kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Aidan Johansen. Nimekuwa katika studio kwa siku kadhaa sasa, Kwa muda.
Kwa muda sasa.
So leo tunaenda kujadili mengi ambayo yanatuhusu kama vijana.
Swala muhimu sana.
Yeah, swala muhimu sana.
Mjadala muhimu.
Yeah. So karibu sana, karibu sana ili ukaweze kujifunza na kufuatilia mengi kutoka hapa studio.
Aidan, tueleze eh? Vijana tumeshuhudia hali ambapo vijana wengi wanajikuta katika hali ya msongo wa mawazo katika ile tunaita depression.
Ndio.
Na katika kuongea ongea kidogo na vijana utakuta mara mingi wanasema "Ah, hawa wazazi wangu wanani stress sana, babangu anani stress, mamangu anani stress." Unafikiria wazazi tunakosea wapi?
Wazazi wamekuwa ni kama sehemu ya chanzo cha vijana wengi kuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Mfano wazazi kuna vile wanaishi na vijana wao na watoto wao. Mfano kuna vijana ambao wamefika hatua ya kujitawala wenyewe, lakini unakuta mzazi labda ampi muda ule muda ambao mtoto angepata afanye mambo ambayo yanaweza kumtengenezea kesho yake. Kuna wazazi wengine wanaweka mipaka, wanaweka hatua ambayo inamnyima kijana kutimiza ndoto zake. Kitu cha pili, wazazi huwa muda mwingine malezi ya vijana, malezi ya familia na watoto wao yanaweza wafanya vijana nao kuwa katika hali ambayo wanajiona ni kama bado wako chini ya wazazi, wako chini ya utegemezi wa wazazi, na hiyo inaweza pelekea mtoto ajione kwamba mbona wazazi wananipangia na mimi muda umefika wa kujitawala mimi mwenyewe. Tukienda katika suala la mahusiano, vijana sahihi wamejiingiza katika hali ambayo imewapa wakati mgumu. Mahusiano yameweza kusababisha wengi kujitoa roho. Mahusiano yameweza kusababisha wengi kuozea jela. Katika suala hili la wazazi, ni sawa tumesema wazazi wanaweza kuwa ni chanzo cha kwamba watoto wapate na hali kubwa ya msongo wa mawazo, lakini nataka nijue kuna sehemu nyingine kama wazazi wana matumaini, labda vijana tunaweza fikiria kwamba wazazi wanatufinya, wazazi wanatubana, kumbe mzazi ana malengo. Unaona, labda sijui hali kama hii ambayo inatokea katika jamii zetu, wazazi wanapaswa kuchukua jukumu gani? Matarajio gani wako nayo?
Aidan, kwa kweli kila mzazi ako na matarajio fulani kwa mtoto wake. Kila mzazi ako na kile tunaita kwa Kiingereza expectations kwa mtoto wake, na ukweli wa mambo ni kwamba wakati mtoto anakosa kuafikia matarajio ya mzazi, mzazi anakuwa disappointed, na kwa bahati mbaya mzazi anakuwa disappointed kwa njia ambayo itamwathiri yule yule mtoto ambaye anamtakia mazuri. Pengine utauliza ni matarajio kama gani?
Ambayo tunakuwa nayo kwa watoto. Matarajio ya kwanza ni mtoto awe afanikiwe katika maisha. Matarajio ya watoto kufanikisha, ile tunaita kwa Kiingereza being successful in life. Awe ni mtoto ambaye amefanya vizuri katika masomo, ni mtoto ambaye amefanya vizuri katika familia, ni mtoto ambaye anaendelea tu vizuri. Kesho apate kazi nzuri, aishi maisha mazuri, atusaidie sisi wazazi. Waona? Kwa hivyo mara nyingi sisi wazazi tunataka watoto wawe kile ambacho sisi hatukuwa. Kwa upande mwingine, ninapoketi mimi, kwa sababu ninapodadisi hali hii ya wazazi wengi, ninaona kwamba huwa tunakosea, sababu tumeweka kiwango cha watoto wetu juu sana. Mzazi mwingine anasema kwamba lazima uwe wakili, mtoto huyu hataki kuwa wakili. Ni lazima uwe hiki, uwe daktari, uwe hiki, uwe kile. Wazazi wengi tunataka hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyu mtoto kuna kitu yeye mwenyewe anastahili awe. Nimeshuhudia mtoto ambaye alilazimishwa aingie katika afanye taaluma ya ualimu, yeye hakutaka ualimu. Alienda akafanya, akahitimu, lakini hakuwahi ingia shule kufundisha, sababu hiyo sio taaluma aliyotaka. Nimeshuhudia mtoto ambaye alitaka kuwa mchezaji mpira, mzazi amesema ni lazima uwe injinia, wakakosana na mzazi. Kwa hivyo umenipatia changamoto ni kwamba kwa kweli sisi wazazi tunakuwa na matarajio fulani na ni vizuri tukaweza kufafanua. Mpendo mtazamaji, karibu katika Echoes of Faith TV Moheto kutoka kanisa la First United Methodist Church hapa Moheto. Haya ni mazungumzo murua kabisa. Ni nini tunastahili kufanya? Ni nini hatustahili kufanya kusudi tusiharibu uhusiano baina yetu na watoto wetu? Karibu. Kwa hivyo swala la matarajio kutoka kwa wazazi yapo, na ni vizuri vijana wanaotazama kwamba wazazi wote wanayo matarajio fulani kutoka kwa wanao. Shida ni kwamba matarajio yangu mimi mzazi yanaweza yakakanganyana na matarajio yako wewe mtoto. Pengine nikuulize tu, kwa mtazamo wako wewe kama kijana, ungetoa ushauri gani kwa mzazi? Mimi mzazi, pengine unataka kuongea na babako, maana kuna wazazi ambao utakuwa nakutazama wewe. Ni nini utawaambia wazazi na uongee ukiwatazama? Waambie ni nini wanastahili kufanya na ni nini hawastahili kufanya.
Kwa sasa dunia inavyoenda, kijana naye kwa sasa ana haki ya kusimama aanzishe maisha yake. Ni vile sasa cha kufanya kama mzazi ni kuweka mipaka, ni kuketisha mtoto wako, mwanangu, sasa hivi umekuwa, je, kama mimi mzazi wako naweza kufanya lipi ili uweze kutimiza ndoto zako? Ni sawa ulikuwa na ndoto kama mzazi, mtoto wangu akuwe mahali fulani, lakini mtoto hana hayo mawazo na hana hayo matumaini. Mzazi ni kuketisha mtoto wako, ni kumuuliza mwanangu, ni tufanye lipi ili uweze kutimiza unayoyahitaji. Na hii italeta ukaribu wa mtoto na mzazi, waweze kutengeneza kesho ambayo itasaidia mtoto, itamsaidia mzazi.
Asanti Aidan. Pengine nikaweza pia kusema, maana umepeana mfano mzuri kwamba kunayo haja ya mzazi amketishe mwanaye aweze kumshirikisha katika masuala ya yeye kujiendeleza. Na kwa wazazi ambao pengine mnanitazama mimi nikiongea kama mzazi mzee tu, ukweli wa mambo ni kwamba sisi tunawakanganya watoto wetu, tunawaathiri watoto wetu kwa ajili ya sisi kutaka wawe kile ambacho tunataka. Tumekosa, kama vile tumemsikia kutoka kwa kijana Aidan, kumpatia ama kuwapatia vijana wetu nafasi waweze kusikika. Mtazamo wao ni wa muhimu, mtazamo wa watoto wetu.
Mara nyingi tumeshuhudia pale ambapo pana mizozo katika familia, watoto tunawaambia kwamba keti kando, haya hayakuhusu. Ukweli wa mambo ni kwamba mizozo yoyote ya kifamilia inahusu watoto, na ni muhimu sana watoto washirikishwe katika mizozo, katika kusuluhisha mzozo, maana maoni yao ni muhimu. Ya pili ambayo ni muhimu sana, tukaweza kujua kwamba mambo madogo tunayoyaongea, tunayowatendea watoto wetu, huweza kunakiliwa kwenye sehemu ya ubongo, na mambo hayo yataweza kufanya ile tunaita kwa Kiingereza, they will define what your child will become. Yataweza kumfanya mwanao awe kile ambacho hukutarajia hata kidogo. Kwa mfano, mzazi ambaye kila wakati anamtukana mwanaye kwamba wewe ni bure, hauna cha kutumaini, hauna chochote, wewe ni useless. Matamshi kama hayo hutonesha moyo damu, ukifanya kidonda moyoni mwa mwanao kiwango kwamba mwana huyu atakuwa akiwa na uchungu na hasira. Na pengine tukaweza kushiriki, pengine kwa mfano tunaweza tukatumia Biblia namna gani? Neno la Mungu litahusika vipi katika hali hii ya mkanganyo? Ni hali ambayo inaua vijana kwa ndani na vile vile inaua familia ama wazazi pia vile vile kwa ndani. Wazazi wanakatisha tamaa, watoto wanakatisha tamaa, na kunakuwa na conflict ambayo ni ya kipekee. So pengine unaweza unafikiria wewe kama kijana, Biblia tunaweza tukaitumia ama neno la Mungu tunaweza tukaitumia vipi?
Yes, katika Biblia yapo maneno ambayo yanahusu wazazi na vijana. Kuna sehemu ya mzazi na kuna sehemu ya kijana. Kama kuna sehemu ya kwamba mtoto usimnyime kiboko, haikumaanisha kwamba mtoto umtreat afike hatua ya kuwa na mawazo, ya kuwa stressed. Unaona? Haionyeshi kwamba mzazi sasa usimnyime haki mtoto. Na bado inawapa ujasiri vijana kwamba usikubali mtu kudharau ujana wako. Ni hivyo hapa sasa ndo sehemu watumishi wa Mungu wanapaswa kusimama. Waendeleze jamii ambayo bado inahitaji vijana kuendelea. Na hiyo jamii lazima ikuwe na vijana ambao wamekamilika kiakili, ambao wametuliza mawazo yao katika mienendo ya kimungu. Unajua, familia ikisimama katika neno la Mungu, bado hata vijana wa nyumba hiyo watasimama imara katika utetezi wa familia zao. Lakini iwapo wazazi ambapo watasimama kinyume na neno la Mungu, hawawapi watoto wao kushiriki katika kukuza, katika makuzi ya Mungu, basi utakuwa umemharibu kijana we mwenyewe.
Asante sana Aidan. Kwa kweli mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine nakukumbusha kwamba hii ni Echoes of Faith TV Moheto, tukikuletea kipindi hiki murua kabisa kutoka kanisa la First United Methodist Church hapa Moheto. Aidan ameweza kuongelea swala muhimu sana, ameweza ku fall back to the Bible, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumza namna gani? Neno la Mungu linatupa mwongozo mwafaka jinsi ambavyo mzazi na mwanae wanastahili kushiriki pamoja, jinsi ambavyo tunastahili kuwa pengine kuwashikisha, maana kuhusiana na watoto wetu na jinsi watoto wetu wanastahili kuhusiana nasi, sababu Biblia imetoa mwongozo. Pengine Aidan, kunalo jambo ambalo ungetaka kuwaambia wazazi, pengine mambo mawili ama matatu, wazazi wale wanakutazama, ni ushauri gani utawapa wazazi?
Kama mzazi kuhusu swala hili, hii ni swala ambalo si kwamba liko sehemu moja. Hii ni swala ambako liko dunia nzima, vijana wetu wanapotea. Namba moja, mzazi kama mzazi, mpe mtoto nafasi.
Mpe mtoto aeleze hisia zake kwako. Unajua kuna wazazi wengine hata mtoto anamwogopa kukaa na mzazi karibu, anamnyima uhuru kama mtoto. Kitu cha pili ni watoa wazazi waelekeze vijana wao katika neno la Mungu, Maana bila neno, neno ni hekima.
Katika neno la Mungu. Ukweli.
So vijana wetu tukiwajenga katika neno watakuwa na hekima. Namba tatu ni kushirikisha watoto katika maendeleo. Wazazi wao wawashirikishe vijana katika maendeleo ya jamii na familia zao. Kuna kitu uligusia kwamba kuna maamuzi wazazi hawashirikishi watoto wao, na hilo limenikumbusha kuna siku moja kulikuwa na mkutano wa familia, lakini walikuja wazee wa mama, na huo mkutano ulikuwa unahusu nyumba ambapo kuna vijana kwa hiyo nyumba. Kuna kama mfano kugawa mali za familia, kutoa mawazo na maoni kuhusu familia.
Ndivyo.
Lakini vijana walitengwa, waliambiwa kwamba hii haiwahusu. Unajua, kama mimi kijana na huo mkutano unahusu familia yangu na mliwapo mtanitenga, kuna kitu itajengwa katika mawazo yangu.
Kunacho kitu ambacho ungetaka uongee wakati huo na wamekutenga tayari.
Wameshakutenga, hauna mtu wa kumwambia. Ndio maana tunakuta vijana hawapo nyumbani, wametelekeza familia. Mzazi anasema nilikuwa na kijana wangu, hayupo sasa, ameenda mbali na familia yangu. Ni kwa sababu hatuwashirikishi watoto wetu katika maamuzi.
Asante sana Aidan. Kwa kweli ameguzia kitu muhimu tu, na sababu ya mimi kumpa nafasi ni kwa sababu aongee kwa niaba ya vijana ile tunaita kwa Kiingereza the unheard segment of the family. Vijana wengi hawasikiki, vijana wengi wanayo sauti lakini imezimwa, na ndio maana nikampa nafasi aweze kuongea. Na pengine wakati ambapo tunakaribia kutamatisha makala haya ya mazungumzo ya jamii, ningependa kutoa mwito wangu pia kwa vijana. Enyi vijana, hatua ya kwanza ya nyinyi kuzuia msongo wa mawazo, hatua ya kwanza ya ninyi kuepukana na depression, kuepukana na stress za wazazi, hatua ya kwanza ni kuwasamehe. Tusameheeni ninyi vijana. Kwa sababu gani nasema mtusamehe? Ni kwa sababu tunatumia vipimo vyetu sisi vya zamani tukivitumia sasa hivi mwaka wa 2026. Nakupa mfano. Wazazi wengi wanapenda kuambia watoto wao, wakati wetu tulilala kwa ngozi ya ng'ombe, wakati wetu tulikunywa uji bila sukari, wakati wetu tulitembea bila viatu. Kitu tunachosahau ni kwamba zile ni nyakati zetu, hizi ni nyakati zao. Mambo yanaenda yakibadilika. Kwa hivyo ni muhimu tuweze sisi wazazi tuache kutumia vipimo vya zama. Ndio maana nasema vijana, mtusamehe, maana tunafanya hivyo kwa kutojua. Lakini ikiwa wewe utabeba moyoni mwako ukisema kwamba mzazi wako anakuchukia kwa sababu ya hiki na kile, basi utakuta kwamba unapatikana na msongo wa mawazo. Ni ile tunaweza sema kwa Kiingereza, wazazi wako wanakuumiza unconsciously, hawajui wanakuumiza. Na kama mtu hajui akafanya kosa bila kujua, basi hilo si kosa. Ya pili, enyi vijana, kuweni na ujasiri kama vile Aidan amesema. Biblia imewapa ujasiri. Kwa heshima, face your parent, simama mbele ya wazazi wako, uambie kilicho moyoni mwako kwa heshima, kwa upole. Acha wazazi wako wafahamu unayoyapitia. Ya tatu na muhimu sana, enyi vijana, tafuteni mzee mwingine wa busara, mzee aliye na hekima, aliye na ufahamu, muweze kumweleza mnayoyapitia na hata pengine mumtume kwa wazazi wenu, kwa sababu kuna uwezekano wazazi wengi Mimi nikiwa mmoja wao, tunayo madharau kwa watoto. Wengi tunasema mtoto atatufundisha nini? Mtoto atatuelekeza wapi? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba vijana wanalo jambo, na ni jambo muhimu katika familia. Tafakari hayo.
Lakini wasisahau kwamba hatujasema kwamba umpe mtoto nafasi mpaka ushindwe kuzingatia malezi. Hapana.
Kabisa, ukweli.
Mzazi anapashwa simame kama mzazi kwa mtoto. Azingatie malezi ambayo atampa mtoto nafasi kesho ya kujieleza na kusimama kama mzazi wa kesho.
Aida ameongea swala muhimu sana.
Yes.
Ya kwamba enyi watoto, mnapoona wazazi wamekuwa wakali, msichukulie kwa ubaya. Anatekeleza wajibu wake kama mzazi, na ni vizuri umwelewe, hata kama atakutusi ama akudhuru pengine kwa kofi ama kwa kiboko. Kesho achilia uchungu, mpe mzazi wako tabasamu na umpe upendo. Na nafikiri Aida, na mazungumzo haya yamekuwa ni muhimu. Kwanza napenda kukushukuru kwa hekima yako wewe kama kijana, na tunawarai enyi watazamaji wetu wa Echoes of Faith TV Moheto, endelea kujiunga nasi, shiriki na hata ukatoa maoni yako kwenye kanda hii.
Leo tumeweza kuzungumzia ni wazazi wanachangiaje katika hili. Lakini kuna vitu bado tumeacha. Hivyo usikose kutufuatilia mpenzi mtazamaji. Yapo mengi ambayo yanasababisha msongo wa mawazo kwa vijana. Next time tutayazungumzia, so tufuatilie katika chaneli yetu.
Subscribe, like na utoe wazo lako. Asante sana kushiriki nasi.
Asante mtazamaji.
Asante.